Habari zenu lovers, assalamu alaikum. Karibu na karibu tena Aisha's Kitchen. Kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye ukurasa huyu, karibu sana, na tafadhali usikose kusubscribe, na kama ni mwanafamilia tayari, asante kwa mara nyingine na kupenda mno. Na leo tuna upishi wa sambusa za nyama, na hii ni recipe ambayo imeombwa na watu wengi kwa muda mrefu, lakini sikuwa sawa. Nitarajia kuiposti tangu mwezi wa Ramadhani, lakini ndio hivyo mambo yamekuwa mengi. Leo nimewaletea kwa njia rahisi na tamu sana. Na hapa nina nyama, nimetumia nyama robo tatu na vitunguu. Vitunguu nimevikata vidogo vidogo. Ni vitunguu vyekundu, nimetumia vitunguu vitatu vikubwa. Na giligilani ya unga au coriander leaves, na yenyewe pia nimeikata vipande vidogo vidogo. Na unga wa ngano mimi nimetumia vijiko viwili, lakini itatokana na wingi wa sambusa zako. Kwenye upande wa spices nina limau nimetumia nusu, na coriander powder na turmeric, yani giligilani ya unga na manjano, na binzari nyembamba, black pepper na garam masala pamoja na pilipili ya kijani na kitunguu saumu na tangawizi, lakini pilipili si lazima kama hutumii. Na manda tutakazotumia kufungia sambusa. Na hapa tutaanza kupika nyama yetu. Nimeweka nyama kwenye sufuria, sitaweka maji wala mafuta, nitapika nyama yangu yenyewe itaanza kujitoa maji. Nitafunika kwa muda kuacha iendelee kujipika mpaka itakapobadilika rangi. Na kama mnavyoona imebadilisha rangi na imeshajitoa maji yake. Na sasa nitaendelea kukaanga maji yapungue kabla kuweka spices zingine. Hapo nimeweka chumvi, na chumvi utaweka kiasi cha wingi wa nyama yako. Nimeongeza kitunguu saumu na tangawizi na spices zingine, giligilani ya unga pamoja na manjano. Viungo na vipimo nitaweka kwenye description box, hivyo usikose kupita kuangalia. Pizza nyembamba ya unga na pilipili manga na garam masala na pilipili ya kijani. Kama hutumii pilipili wala unapika kwa ajili ya watoto, usiweke pilipili, na kama unatumia pilipili unaweza kuongeza pilipili ya aina yoyote. Na kama nimeweka kiungo ambacho hupendi wala huna, si lazima sana, unaweza ukaachana nacho. Nitaendelea kuchanganya na kuhakikisha viungo vimeenea sehemu zote. Na hapa nitafunika kwa muda kuacha nyama yangu iendelee kujipika na maji yote yaweze kukauka. Na baada ya muda nyama yangu imeiva vizuri na maji yote yamekauka, yani hapa imebaki ni kavu kabisa. Na hakikisha kwenye hii step moto wako si mkali, yani moto wako ni wa chini. Nitaweka vitunguu. Vitunguu nimevikata vidogo vidogo kwa sababu sipendi vitunguu vionekane sana kwenye nyama yangu ya sambusa. Nimeweka na majani ya giligilani. Majani ya giligilani nimetumia kama vile mkono mmoja, yani kifungu kimoja cha mkono. Na nitaendelea kuchanganya. Moto wangu hapa nimeuzimisha kwa sababu sitaki vitunguu vyangu viive sana. Na nitamalizia kuweka limau, unaweza ukaweka ndimu. Nitachanganya kila kitu na kuacha nyama yangu iendelee kupoa. Na nyama ikiwa inapoa, nitaanza kutengeneza gundi ambayo tutatumia kufungia sambusa zetu. Na huu ni ule unga wetu wa ngano. Nitachanganya pamoja na maji tu ya kawaida. Nitatengeneza paste ambayo si nzito sana lakini si nyepesi. Inakuwa laini tu kama hivyo. Na nyama yetu ikiwa imeshapoa kabisa, sasa tutaanza kufunga sambusa zetu. Na kufunga kwa kutumia hizi manda huwa ni changamoto kwa watu wengi, lakini natumaini hii itasaidia mmoja wala wawili. Ni simple tu kama hivi, unaanza kwa pembe ya kushoto, unachukua ya kulia na unatengeneza kimfuko kama vile kimfuko cha triangle.
Hakikisha umebana chini kwa sababu usipate uwazi. Ikipata uwazi sambusa yako itaingia mafuta na ikiingia mafuta haitakuwa nzuri. Nitaweka gundi kubanisha pembeni ili nipate urahisi wa kuweka nyama, sorry. Na uwekaji wa nyama utatokana na ukubwa wa manda yako ilivyo. Mimi kwa sababu vimanda vyangu ni vyembamba afu vidogo, nitaweka tu kijiko kimoja. Lakini kama wewe manda yako itakuwa ni kubwa na ni pana, unaweza ukaweka zaidi, au kama utataka sambusa nyingi kubwa zaidi, nitaonyesha mwisho jinsi ya kubananisha manda zaidi ya moja. Ukishaweka nyama, unahakikisha umebana chongo, yani mafuta yako yasipati nafasi ya kuingia. Ikifika hapa unaweza ukaweka gundi na ukaendelea kufunga, lakini kama unaona uko vizuri zaidi utaweka gundi mwishoni tu kama hivyo. Ya nitafunga nyingine taratibu kuonyesha jinsi ya kufunga. Unahakikisha, ni vyema sana ukahakikisha manda zako ziko kwenye, yani ziko sehemu ya kufu ambayo inafunikiwa. Yani kama mimi hapo nimetoa tu manda ndogo, zingine nimeziacha kwenye mfuko wake pembeni. Zikikaa wazi zote zinakauka haraka. Unatengeneza mfuko kwa kama hivyo, unaweka gundi pembeni, alafu unaweka nyama. Ukishaweka nyama, hakikisha tu nyama yako isiwe ni nyingi sana. Ikikuwa ni nyingi sana vile vile itakusumbua wakati wa kufunga. Unakuwa makini na pembe zisibaki wazi. Ukifika hapo unaweza ukaweka gundi na ukaendelea, lakini hata ukiweka gundi mwishoni si mbaya. Unaweka gundi na kufunga simple kama hivyo. Hivi sasa nitaenda faster kidogo juu ya muda, maana sambusa vinachukua muda kufunga. Lakini nikifika mwishoni nitaonyesha jinsi ya kukamatisha manda zaidi ya moja ili sambusa yako iwe kubwa. Na hapa nitaonyesha jinsi unaweza ukashikanisha manda zaidi ya moja ikiwa utataka sambusa yako iwe nene. Unafanya tu kama tulivyoanza mwanzo, unaweka gundi, alafu unapakiza nyama yako na unaendelea kufunga vile vile kama nilivyoonyesha mwanzo. Ukifika hapa unaweka gundi mwishoni na kuweka manda nyingine. Unabananisha hivyo na unaendelea kama kawaida, yani kama ulivyoanza mwanzo. Na ikifika mwishoni unaweka gundi na kufunga. Kama mnavyoona hii na hii nyingine haviko sawa, hii nyingine ni ndogo na hii nyingine ni nene kidogo. Na hapa tutaanza kuchoma. Nimeweka mafuta kwenye karai. Mafuta yangu hayajapata moto sana, nitaweka sambusa. Mafuta hayapaswi kuwa na moto sana, yaani kama mafuta ya kuchomea half cake hivyo. Ukikuwa na kijiti unaweza ukapimia au mwiko wa mti ambao ya unazigeuza geuza ili zipate rangi sehemu zote, yaani zisipate rangi sana sehemu moja. Utapika mpaka rangi itakapobadilika na kupata rangi unayoipenda. Mimi hii ndio rangi ninayoipenda. Sipendi ziwe Brown sana. Hivyo ukitaka ziwe brown sana utaendelea kupika, na ikiwa bado sambusa zako ni nyingi utazima moto au utaongeza mafuta ya baridi kabla ya kuanza kuchoma. Na sambusa zetu ziko tayari kama hivyo. Nitaikata kuangalia ndani ilivyo na kusikiliza ilivyo crunchy nje. Ni nzuri, inapendeza, lakini pia ni tamu. Asante kwa kuangalia mwanzo hadi mwisho. Usikose kulike, comment na kushare ili tuzidi kufaidika pamoja. Bye bye, bon appetit.